يا عدناني عليك الله يا عدنان يا مصطفى يا صفوة الرحمن صلى عليك الله يا الحمد لله الذي أعطاني صلى عليك الله يا
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin alqa'il. Allahumma ighfir lil haji wa liman istaghfara lahu alhaj. Amma ba'd. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, baba yetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah, Mheshimiwa baba yetu Sheikh Ali bin Zubair ambaye pia ni shekhe wetu wa wilaya ya Korogwe hafidhahullah, na nyote mliohudhuria katika hafla hii fupi ya kifamilia. Mheshimiwa Mufti, nimesimama kwa niaba ya sisi watoto wako wote tuliopo hapa kwamba leo tumeona tukupokee katika sura hii baada ya kuwa na safari ndefu ya kutoka haji katika miji ya Al-Haramain Al-Sharifain, lakini baada ya hapo pia ulikuwa na safari ndefu ya nchini Morocco. Ni safari ndefu ambazo kurudi kwako salama ukiwa na afya njema ni faraja kubwa kwa familia. Na leo tuko hapa watoto wako wa namna zote kwa lengo la kukupokea, lakini kwa lengo pia la kupata dua zako. Sisi tunahitajia dua kutoka kwako kwa sababu wewe ni haji, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alibeba dhamana ya dua yako kwamba inatunufaisha hata sisi. Pale alipoomba kadiman zamani akasema, Allahumma ighfir lilhaji, ewe Mola mtakie msamaha aliyekwenda hija, walimani istaghfara lahu alhaju, na yule mwenye kutakiwa msamaha na aliyekwenda hija. Kwa hiyo na sisi tuna yakini kwamba madhaifu tulionayo, dhambi tulizonazo, leo ukituombea kwa Mwenyezi Mungu nasi tunakuwa kama siku tuliozaliwa na mama zetu. Na kila mmoja awe na yakini hiyo kuanzia leo. Tukishapata hiyo dua na tutie nia ya kuomba msamaha juu ya dhambi zetu mbalimbali kwa dua ya haji, basi na sisi pia tunakuwa tumesamehewa. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayaanguki. Kwa hiyo tunataraji baada ya dua yako Mheshimiwa Mufti kwamba sisi kama familia utakuwa umetubariki. Mwenyezi Mungu tunataraji atakuwa amesamehe dhambi zetu mbalimbali. Lakini pamoja na nia pia ya sisi kukuombea wewe, sisi kukuombea wewe kama mzee wetu, kama kichwa cha familia hii, kukuombea afya njema pamoja na umri mrefu. Uwepo wako ukiwa na afya njema, afya yako, umri wako ndiyo baraka kwa familia yetu. Kwa hiyo leo tunakushukuru kwamba tuko pamoja, tumekusanyika hapa. Tunajua mashaka ya hija. Hija kuna mashaka mengi sana, na ulikuwa ni kama kiongozi ukiwaongoza mahujaji. Maana yake hata utulivu wako pia ulikuwa si wa kawaida. Ukutulia, ulifanya kazi ya kuongoza mahujaji.
Na tulikuwa tunafuatilia pia kila hatua, miongozo yako ukiwa Mina, ukiwa Arafa, vilma vyako ulivyokuwa ukitoa, kila kitu tulikuwa tukipokea na tulikuwa tukifuatilia na kusikia. Kwa hiyo ulikuwa unafanya kazi kubwa, na pia tumeona namna gani Waislamu wa Tanzania wanavyokukubali kama mufti wao. Maana ulipokuwa kule ulikuwa unaongoza Waislamu wote wa Tanzania, tena wa bara na visiwani. Ulikaa nao kwenye mahema, ulilala nao pamoja. Na kuna mmoja wa Alhaji mwaka huu alinieleza kwamba namna walivyokuwa watu wengi mwaka huu, mufti alikuwa analala na watu hivi kama unavyoona vidole hivi. Mufti anayefuata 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 kama unavyoona vidole, na Mheshimiwa Mufti alilala hivyo. Hakukuwa na nafasi kwamba atafute mahala pa peke yake hivi na hivi na hivi. Amelala na watu hao aliolala nao kwenye mahema, wakati alikuwa na uwezo wa kutafuta mahala pawasa zaidi. Lakini siku zote na mara hata kabla hajasafiri aliniambia kwamba angependa kusafiri hii hija ya local, hii ya kawaida. Angeweza kusafiri akawa kama mgeni wa mfalme, fi istidafati almalik, akawa mgeni wa mfalme. Lakini akasema la, huwa khashi mutawadhi. Kwa unyenyekevu wake akajichanganya na mahujaji wengine, na walillahi alhamdu, na kila kitu kimekwenda kwa salama na amani. Mheshimiwa Mufti, sisi kama familia tunakushukuru sana, tunaendelea kukuombea afya njema, Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi, na sisi watoto wako pia endelea kutuombea dua, endelea kutusamehe, maana wote hatufanani. Kuna wengine tunaweza kuwa watukutu, watukutu wenzangu humu ninawajua pia, utuchukulie uendelee kutusamehe na kutulea kama familia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujaze kila la kheri na aendelee kukubarikia. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Basi tufanye dua kama alivyosema Sheikh Alhadi hapa. Basi ile dua ngoja tuifanye sasa hivi. Lakini naona ningefanya dua ambayo moja ni ile ambayo inahimizwa sana tukiwa kule katika amali ya hija, na nyingine nimepata ijaza kwa Al-Habib Zain bin Umar bin Sumait Madina juzi, akaitolea ijaza na akanipa ijaza, na bahati nzuri nilikuwa mimi ndio mgeni wa kwanza kufika, kwa nilikaa naye karibu, akaniambia nitakupa ijaza hii. Nyingine ya tatu naipenda kuisoma siku zote, lakini mwenyewe aliyoiandika na kuitunga kasida hiyo na kuisoma sana kama istighatha, ilikuwa sijawahi kuzuru kabri yake, lakini safari hii kule Marrakesh Morocco nimepata bahati ya kwenda kuzuru na nimefika katika kabri yake Al-Allama Abdurrahman As-Suhaili. Kwa hiyo kwa sababu hizi zote ndizo ambazo nimekutana nazo kipindi hiki, basi na nyinyi mzipate, kila mmoja mwenye makusudio yake. Kama Sheikh Alhadi hapa basi atanuilia. Mwenyezi Mungu atughfirie madhambi yetu, atustiri aibu zetu, atuondoshee makero yetu, na atuondoshee shida zetu, na atufanikishie mambo yetu yakae vizuri. Tusisahau nchi yetu pia iwe na amani, tuweze kuabudu ibada zetu kwa utulivu. Amjalie hata rais wetu Mwenyezi Mungu amjalie aweze kusimama sawa sawa, na mwepushie na shari ya watu masalata na watu wenye maneno yasiyofaa na watu wenye kumpindisha na kumtoa katika msimamo. Mwenyezi Mungu amjalie, amkinge na shari ya watu wa namna hiyo, amfiche na macho ya maadui kama alivyoficha roho katika mwili. Na sisi sote Mwenyezi Mungu atufiche na maadui kama alivyoficha roho katika mwili. Na Mwenyezi Mungu ajalie kila jambo ambalo tunakusudia liweze kutimia na liweze kufa kwa mafanikio. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ya awwal al awwalin wa ya akhir al akhirin wa ya dhal quwwati al matin wa ya rahim al masakin irhamna wal muslimin. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u anta al mu'addu likulli ma yatawaqa'u ya man yurajja lishadaidi kulliha ya man ilayhi almushtaka wal mafza'u ya man khaza'inu rizqi fi qawli kun umnun fa innal khayra 'indaka ajma'u ma lana siwa faqrina ilayka wasila fabiliftiqari ilayka faqra nadfa'u ma lana siwa qar'ina albabika hila fala in turidna fa ayya babin naqra'u wa man alladhi nad'u wa nahtif bismi in kana fadluka an faqiri yumna'u asal judi kan tuqanitu asiya al khairu ajzal wal mawahib awsa'u بالذل قد وفينا بابك عالمين أن التذلل عند بابك ينفع وجعلنا معتمدا عليك توكلا وبسطنا كفنا سائلين تضرعوا فبحق من أحببته وبعثته وأجبت دعوة من به يستشفع فاجعل لنا من كل ضيق مخرجا واجعل لنا من كل ضيق مخرجا واجعل لنا من كل ضيق مخرجا والتف بنا يا من إليه المرجع ثم الصلاة على النبي وآله خير الخلائق شافع ومشفع. Yesu tunakuomba usimamishe Uislamu vizuri katika nchi yetu, ujalie ya rabbal alamin wale maadui wa Uislamu Mwenyezi Mungu watokomeze. Allahumma ihfadhna bima hafidhta bihi dhikra alhakim. Allahumma ihfadhna bima hafidhta bihi dhikra alhakim. Allahumma ihfadhna bima hafidhta bihi dhikra alhakim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rdud kaida a'daina fi nuhurihim washghalhum anna bishaghilin la yastati'una radda. Allahumma man aradana wa arada almuslimina walislam bisu'in fashghalhu fi nafsihi wa malihi wa bali waj'al tadbirahu fi tadbiri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie khair inshallah.